Naam, tukitoka katika masuala ya mwache tuangazie elimu kidogo, ambapo wanafunzi katika shule ya upili ya msingi ya Kishemolouk kwa eneo bunge la Narok Magharibi wana sababu za kutabasamu baada ya serikali kupitia shirika la ukuzaji maji la Central Rift Valley kuzindua mradi wa kisima cha maji kinachogharimu jumla ya shilingi milioni 4.
Project hii tulipata kutoka kwa ombi.
Kisima hicho kinachotumia nguvu za sola kina uwezo wa kuzalisha maji yatakayotumiwa na wanafunzi 800 walioko shuleni humo, kwa mujibu wa meneja wa shirika hilo Douglas Mulei.
Project hii tulipata kutoka kwa ombi wa viongozi na haswa shule ya primary ya Kishemolouk ya kwamba walituonyesha kwa picha ya kwamba wana shida mingi sana haswa wasichana, na eneo hili kuna wanyama. Wakasema ya kwamba ni wanapitia shida ngumu sana, watoto wakienda kuchota maji mara mingi wanakutana na wanyama. Tukaonelea kupitia ombi hilo, board ilikaa na kwa ombi hilo ambao CEO alipitisha kupeleka kwa board, ikapitishwa ya kwamba tu rehabilitate borehole ambayo itasaidia shule hizo mbili.
Nashukuru sana kwa sababu wasichana wetu sometime hawakuji shule. Unakuta msichana wakati ambaye ni wakati ambaye anajua mwili wake unahitaji maji, anakataa kwenda shuleni juu anajua akifika shule hapati maji.
Tunaona maisha yetu yatabadilika, na yanabadilika jinsi ambavyo tumekuwa na changamoto za watoto kuwa wanaenda mtoni na kurejea nyumbani na kurejea shuleni. Na vile vile wale watoto wa nyumbani wanaenda mtoni kwanza, wanachota maji ya kutumia keshoye shuleni, kisha wanarejea nyumbani. Hivyo unapata kuwa idadi ya watoto inapungua shuleni.
Msichana kupata maji ya kuoga ni kitu ya maana sana. Nafikiri ya kwamba kila mtu anaelewa shida za msichana kama hakuna maji ya kuogea.